Unahitaji nidhamu katika eneo la muda. Usipoteze muda, kwani muda uliopotezwa ni pesa iliyopotea. Don't waste time. Save time, save money, save both. Save time, save money, save both. Wekeza muda na usiwe mtu wa kupoteza muda. Uwe na pembe tatu ya maisha yako. Pembe ya kwanza nyumbani kwako, ya pili kanisani, tatu kazini. Mtu asipokuona nyumbani atakulizia kanisani, asipokuona kanisani atakupata kazini kwako au kwenye biashara yako. Hakuna muda wa kupiga stori za umbea umbea mtaani. Hakuna muda wa stori na shoga na rafiki na jamaa. Hatuna huo muda. Hatuna muda wa kuongelea habari za Yanga na Simba na Manchester United na Arsenal. Hatuna huo muda. Hatuna tena mwaka huu huo muda. Hao wanaoshangilia, wanaocheza huko wanatengeneza hela. Wanafanya nini? Hawafurahishi tu. Wachezaji wanalipwa mamilioni ya pesa, mishahara yao kwa mwezi. Ukienda kwenye klabu za Simba au Yanga na zingine zenye fedha hazianzii chini ya milioni 4 kwa mwezi. More than that, zaidi ya 4 million kwa mwezi. Wewe umbaki huko unataka kuchomana visu kule baa, unataka kupigana ngumi, kutoana ngeu, mkeo anakupigia chakula huli, unaenda kushinda huko, ufanyi kazi, ufanyi chochote, familia inateseka, watoto hawana ada, mama hana chakula, hela ya saluni hana, anakuwa kama mzee wakati mkeo ni kijana. Acha huo ujinga, fanya kazi, okoa muda. Marafiki wanaokuja kwako kuongelea watu wengine wakatae. Wanakuja kazini kwako, wanakuja kwenye biashara yako, wakifika pale masaa matatu, manne, matano, mnawaongelea watu wengine tu. Hawa marafiki hawakufai kabisa. Akili dhaifu huzungumzia watu wengine. Ukiona muda mwingi unazungumzia watu wengine, akili yako ni dhaifu. Nasikia zile pesa zile anajiuza yule, ni malaya, ulimfuma. Nasikia eti ni yule anamchiti mme wake sana. Nasikia yule malaya yule ana wanawake zaidi ya watano, yule mwanaume kila mtaa ana watoto, yanakuhusu. Nasikia zile pesa, mla rushwa yule anakula rushwa. Hey. Usio anafanikiwa vile, ni muongo, ni tapeli, ni mwizi. Utaongea hivyo utamaliza, jua limezama, umepata nini? Unaondoka na kitu gani cha kuonyesha kwa familia yako? Akili dhaifu huwazungumzia watu. Kataa marafiki wanaokuja kwako kuongelea watu wengine. Akija kwako rafiki kama huyo, mwambie my friend, nimeshakuelewa, umekuja kwangu, ongea mambo yanayokuhusu wewe, yanayonihusu mimi, wengine waache.